Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah.
Inaitwa Sheikh Imam Walidi Alhadi Umar, imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Inawezekana taasisi hii imezinduliwa na imeanzishwa baada ya kujulikana hilo kwamba nyingi zilizoitangulia taasisi hii hazikuwa zikifanya yale malengo. Kwa hiyo wanaamua sasa kusawazisha, na inshallah kwa jina la namna ilivyo na watu waliosimamia taasisi hii, ni wazi inaonekana haitofanana na taasisi hizo zinazosemekana ambazo hazitimizi malengo husika. Wito wangu kwa taasisi ambazo zimeanzishwa kwa jina zuri, kwa lengo zuri kama tulivyoona, kisha ikawa hazifanyi kazi hilo ambayo limekusudiwa katika taasisi hizo, wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakae wakijua kwamba walichokichukua ni amana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mmeamrishwa kutekeleza amana kwa wenyewe. Na siku zote Muislamu ni yule ambaye kwamba anahakikisha anakifanya kile ambacho kwanza kinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili kinaleta manufaa yaliyokusudiwa katika jamii inayoizunguka. Hili ndio jambo kubwa. Sema walikuli wijhatun huwa muwalli, kila watu wana njia ya kupita, lakini lengo kubwa ni kufuata na kutafuta kheri.
Huwa mwalimu.
JAI wamejikita mahospitalini, lakini Jumuiya Al-Khairia wamejikita katika huduma ambazo zaidi ya mahospitalini. Hii yote kutumia njia na fursa aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukatazwi wewe kuanzisha kingine kwa ajili ya lengo la kutafuta kheri. Kwa hiyo ikiwa mwenzio yuko hospitalini, wewe ingia majumbani, mwingine yuko majumbani, wewe nenda mashule, mwingine akiwa yuko shule, wewe nenda mashambani.
Allah.
Nadhani ni hivyo.
Naitwa Ahmed. Taasisi ya Jumuiyatu Ahbabul Khairia inahudumia wajane wenye watoto yatima walio katika mazingira magumu, na tumesajiliwa kufanya huduma hizo katika mikoa mitano ya Tanzania ikiwemo Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Morogoro, Tanga na Dodoma. Hivi sasa macho yetu sana tumewatupia watu wa mkoa wa Pwani, hasa vijijini, ndio kwenye uhitaji mkubwa sana wa huduma hiyo. Kwa hiyo sisi tuna wajane ambao tumewasajili katika wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Chalinze, wilaya ya Kibaha, wilaya ya Kisarawe na wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya kutekeleza ile huduma yetu ambayo tulikusudia hasa kwa walengwa ambao hali yao ya mazingira ya maisha ni duni.
Naomba aliyepangwa kwa ajili ya dua, mjumbe wa
Vile vile tunawaingia wagonjwa wa majumbani ambao wanahitaji hizo huduma ambazo tulizihitaji kama vile matibabu, operation, vyakula, na wale ambao wanafariki hawana ndugu, sisi vile vile tunahudumia kwa ajili ya maziko hayo kwa ujumla, kuanzia kumuosha, kumvisha sanda, kuchimba kaburi na yote ambayo yanastahiki kwa kumfanyia maiti ambaye hana ndugu au anao ndugu lakini hali zao ziko chini kimaisha.
baraza la mashehe Kinondoni, Sheikh Ghalib, tafadhali njoo tusomee dua, njoo tusomee dua Alhaji wewe. Inshallah tunaamini tutakuwa tumeondoka salama.
Kwa hiyo tunapokea mzigo huo, taasisi inafanya kwa ukamilifu wake. Vile vile tuna walemavu ambao wanakuja kuhitaji mahitaji ya vifaa tiba ambavyo tunawapa kama vile matairi yale ya kusukuma au magongo na wheelchair. Vile vile tuna eneo la wafungwa wa gereza na mahabusu ambao kila mwezi wa Ramadhani wao huwa tunawaangalia kwa iftari, kwa sababu mazingira ya kazi zao ngumu. Tumeona wapate iftari nzuri baada ya kufunga ili waweze kuendelea na majukumu yao ya hali yao ya pale walipo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo sisi kwa nafasi yetu hii ndogo tunafanya hilo, na tunahitaji wadau wakubwa, kwa sababu yatima ambao mpaka hivi sasa tumewasajili ni 123 katika hayo maeneo ambayo tumehitaji katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, yatima 123. Laiti kama tutapata wadau ambao watatusapoti katika hii kazi kwa muda ambao tunaoanza nao hivi sasa na kwa kiwango chao, kwa uwezo wao, tunatarajia kuwasajili yatima wengi ambao tunahudumia wakiwa katika maeneo yao ya majumba yao, kama vile dini ilivyoelekeza. Huduma itolewe pale ambapo yatima alipo na si kumwekea kituo. Hii tumeona lina faida kubwa sana, kwani yatima anapata malezi ya kifamilia na sisi tunatoa huduma za matibabu, vifaa vya shule pamoja na mengineo ambayo yanastahiki kwa kijana. Naitwa Ahmed. Karibu kujitenga kwenye maeneo ya huduma.
Wenzetu JAI wao wamejikita zaidi mahospitalini, na sisi tumeona kuna fursa na uhitaji mkubwa wa wagonjwa ambao wako muda mrefu katika vitanda majumbani mwao, wameshindwa pesa za matibabu, operation. Sisi tumejikita huko ili tutofautiane katika huduma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Huduma. Jumuiya yetu ina wanajumuiya 54 walio hai na wadau wapenda kheri 43 wanaotoa michango yao ya sadaka, ada za kila mwezi kwa ajili hiyo. Kazi zilizofanywa na jumuiya. Jumuiya katika mwaka 2016 ilijenga nyumba ya mjane mwenye watoto watano, nyumba ya vyumba vitatu eneo la Chalinze yenye thamani ya shilingi 3,154,000. Pia kulikuwa na gharama za matibabu ya upasuaji mkubwa wa njia ya haja kubwa wa kijana mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu uliogharimu shilingi 2,100,000. Mwaka 2017 jumuiya imewezesha kuchimba kisima katika gereza la Kigongoni Bagamoyo baada ya kuombwa kwa barua na mkuu wa gereza hilo. Mwaka 2018 imefanikiwa kupata eneo la ekari 50 katika kijiji cha Gogo Bagamoyo kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ufundi na shule ya sekondari. Mwaka 2019 imekarabati msikiti uliopo katika gereza la Kigongoni Bagamoyo kwa gharama ya kiasi cha shilingi 6,300,000. Mwaka 2020 imemnunulia kiwanja mjane mwenye watoto 10 katika wilaya ya Mkuranga, mjane ambaye alikuwa hana mahala pa kukaa ilipokuwa tunamlipia kodi za nyumba. Sasa jumuiya imeona kwa wingi wa watoto 10 aliokuwa nao, basi ni vizuri apate mahala pa kudumu. Kwa hiyo tumemnunulia kiwanja chenye thamani ya shilingi 700,000. Mahitaji ya jumuiya. Kila mwisho wa mwaka jumuiya inahitaji fedha zisizopungua milioni 9 kwa ajili ya watoto hao yatima, ya maandalizi ya vifaa vya shule, ada na usafiri. Na kila mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia zinahitajika fedha zisizopungua milioni 14 kwa ajili ya futari, daku kwa wajane, yatima, walemavu, wazee wasiojiweza, mahabusu na wafungwa walio katika gereza la Kigongoni Bagamoyo wanaofunga saumu ya mwezi wa Ramadhani. Jumuiya imeona ipokee nafasi hiyo ya kuhudumia futari na daku kwa wafungwa na mahabusu wa gereza hilo baada ya mkuu wa gereza hilo kutuandikia barua mwaka juzi kwa ajili ya kuwafutarisha wafungwa na mahabusu walio katika gereza hilo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.